Instagram ya DJ7 kupitia Insta story yake kuna maneno ambayo ameandika na kila mtu amekuwa akizungumza kwamba ni maneno haya, kutokana na maneno haya basi ni nani atakuwa anamlenga. Maneno haya yanasema hivi: tunajua kuishi pamoja kwenye umaskini lakini hatujui kuishi pamoja kwenye mafanikio. Hata kama tulipitia pamoja kwenye shida, matatizo, vikwazo kuelekea kwenye hayo mafanikio. People react different when they are on top. Unaweza kusacrifice maisha yako ukijua mwanangu akishinda tumeshinda wote, ila mafanikio yakija anatumika kama fimbo ya kukuchapia. That's why people separate when they are on top, hadi kwenye ndoa. So unahisi maneno haya Seven kwa nini yameandika? Unahisi inatokana na mahusiano yake ambayo alikuwepo yeye pamoja na bosi wake Harmonize? Unahisi ni kitu gani ambacho kinaendelea? Bado tunaendelea kumtafuta DJ7 aweze kutolea ufafanuzi wa haya ambayo ameyazungumza, ni kwa nini amesema hivi. Mimi naitwa Suzy K Sorry babe, na hii hapa ni E Updates kupitia PMTV. Check na sisi kupitia Instagram @pmtvtz.